Karibu sana kwenye channel ya Daizo Fursa. Leo nakuletea somo la kipekee sana na muhimu kwa kila kijana au mtu anayehangaika na maisha. Jinsi ya kupata faida ya shilingi 100,000 kila mwezi, hata kama unaanza na mtaji mdogo sana. Ndiyo, hii ni faida halisi, sio ndoto wala hadithi. Hebu tuseme ukweli. Watu wengi wanakaa kulalamika kuwa hakuna mtaji. Lakini ukweli ni kwamba mtaji mdogo unaweza kukuletea kipato kizuri kama unatumia akili, juhudi na mbinu sahihi. Sasa sikiliza hizi mbinu kwa makini na chagua angalau moja uanze nayo leo. Kwanza, uuzaji wa bidhaa ndogo mtandaoni. Hii ndiyo njia rahisi zaidi na yenye matokeo ya haraka. Tafuta bidhaa rahisi kama perfumes, cheni, miwani au nguo za mitumba. Piga picha nzuri, sio lazima kamera ya bei ghali, simu yako inatosha. Tumia WhatsApp status, Facebook au Instagram. Weka maneno mazuri ya kuvutia, mfano, batch mpya imeingia, oda sasa kabla haijaisha. Kwa kila bidhaa unayouza, faida inaweza kuwa kuanzia shilingi 10,000 hadi 5,000. Ukiuza kidogo kidogo, mwisho wa mwezi unafikia faida ya 100,000 au zaidi. Pili, tumia TikTok, WhatsApp au Instagram kuuza content. Unaweza kuandika quotes, hadithi fupi, status za mapenzi au za motisha. Zinauzika. Watu wanapenda kununua content za kuposti kwenye status zao au pages zao. Kuna dada mmoja ana miaka 17 tu, anauza status za mapenzi. Kwa kila packet anauza shilingi 2,000. Anauza mara 50 kwa mwezi, anapata faida safi ya 100,000. Tatu, tengeneza digital products rahisi sana, mfano wallpapers, stickers, templates za story au reels. Unauza kwa bei ndogo kama 5,000 au 1,000, lakini unauza mara nyingi kwa watu wengi. Faida inajikusanya, mwisho wa mwezi unaona 100,000 imefika. Nne, fanya voice over au graphic design kwa kutumia AI. Hata kama hujawahi kusoma design au voice over, sasa AI inarahisisha. Toa huduma kwa bei nafuu, mfano voice over ya video fupi kwa 2,000 hadi 5,000. Fanya kazi nyingi ndogo ndogo, kidogo kidogo, mwisho wa mwezi unapata faida 100,000 au zaidi. Tano, unganisha nguvu na marafiki au pages kubwa. Waombe wa kupromoti kwa bei nafuu. Ukipata wateja wengi zaidi, faida inapaa haraka. Sita, weka ratiba na malengo. Mfano, leo lazima nipate oda 3. Ukiweka malengo madogo ya kila siku, mwisho wa mwezi inaongezeka. Saba, jifunze kila siku na usikate tamaa. Kila wazo linaanza dogo, lakini ukirudia na kuboresha linakuwa biashara kubwa. Kumbuka, faida ya 100,000 kila mwezi siyo bahati. Ni matokeo ya juhudi zako, ubunifu na uvumilivu. Hata kama unaanza na mtaji wa shilingi 10,000 au 20, unaweza kufikia lengo hili. Kila mwezi unaweza kujiongeza. Mwaka mmoja ukipita, unaweza kuona pata faida kubwa zaidi. Weka moyoni, usisubiri kesho, usisubiri mtaji mkubwa, usiogope kuanza kidogo. Anza leo. Hii ndiyo siri ya mafanikio.